Namna wadi ya Sitikho eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya maeneo yanayoongoza kwa ugemaji wa pombe haramu, huku mkuu wa kituo cha polisi cha Matisi kaunti ndogo ya Webuye Magharibi Rosimina Chagala akiapa kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wagemaji. Akizungumza eneo la Milo, afisa huyo anahoji kuwa uraibu wa pombe umekuwa kama ibada, huku baadhi ya wazazi wakisahau majukumu yao. Afisa huyo anawataka wagemaji kubadilisha biashara, la sivyo chuma chao kimotoni. Swala hilo likitiliwa mkazo na mwakilishi wa wadi wa Sitikho Grace Sundukwa aliyehoji vijana wengi wamepotelea kwa uraibu wa pombe na kukosa kuwajibika.
Na pia OCS na kuomba hizi senda zetu za huku police post, fanya gender balance, tukuwe na wamama wengi wa baba kidogo, labda vitu za insecurity huku inakuwa mzuri, huku ng'ombe zinaibiwa, ale kidogo maaskari wako wa kiume au ndio wana collect pesa ya ushuru kutoka kwa wamama wenye wanatengeneza chang'aa. Tuletee maaskari wa mama wenye wanaweza fanya kazi sawasawa kama vile wewe mwenyewe unafanya.
Mi hupiga kofi nikikutana tu na mtu asubuhi ni mlevi, mi najiuliza huyu atatafutia jamii yake saa ngapi? Na breakfast yake ni pombe. Wale wanauza hiyo pombe kwa wingi ni wamama. Wewe unauzia wazee ya watu pombe in the name of pato la siku. Huyo mzee anatoka hapo anaenda anavunja mama mkono, anatoboa mama macho, anafurusha watoto kwa boma. Hiyo boma inakosa amani. Hata kama kwako unahesabu ni pato, kaa ukijua ni laana unapanda kwa boma lako.
And I want to be categorical enough that men, women are crying. Malaka masika ke balosi nibalila bari, it shall not go down in vain. Men, including myself, let us be sincere and faithful and respect gender. Yani, it is very unfortunate that nature has given a man an opportunity to rule, an opportunity to take care of a woman. But you find everywhere we are killing women. Men don't kill women.